Ile combination ya kwake Nandy na Billnass tayari imezaa matunda. Unajua kila mtu huwa anafanya kitu akiwa ana matarajio ya kile kitu kumletea faida fulani. Sasa muunganiko wa kwake Nandy na Billnass tayari tumeona matunda yake kupitia mitandao ya kijamii. Tunaziona shangwe na wengine wakiwa wanatoa ushuhuda wao kuhusiana na kile kitu ambacho wamekutana nacho. Kama Billnass amedai kwamba ameshuhudia kwa macho yake mawili toka azaliwe, ndio kwa mara ya kwanza kumuona mwanamke akiwa anajifungua. Kiukweli anadai machozi yamemtiririka, machozi yamemtoka. Sio kitu cha kawaida, kwa sababu tu hata ukimuona mnyama akiwa anazaa unaweza ukamuonea huruma. Kwa mfano mbuzi na wanyama wengine unamuonea huruma, anatoa macho kama vile amebanwa na mlango. Jifikirie kuhusiana na binadamu inakuwaje. Sasa Billnass amekuwa mwanaume wa kwanza kwa wasanii nafikiri kutazama mtoto wake akiwa anaingia duniani. Unadhani hicho kitu kinamjengea fikra gani? Anaweza akadharau tena wanawake, na siku ikitokea kwamba hawako tena na Nandy, atamweka kwenye position gani? Anaweza akamchukulia kama watu wengine wanavyowachukulia wanawake, au atakuwa na respect na wanawake licha ya kuwa wanawake wana mapungufu yao mengi na hata wanaume wana mapungufu yao mengi? Kwa hicho kitu alichokiona inaweza ikamjengea concept ya kumpenda mwanamke na kumjali kila situation. Au ni binadamu tumeumbiwa kusahau, kama pale ukimuona rafiki yako au mtu wako wa karibu, ndugu yako akiwa anashuka sasa kaburini, pale unasema kuanzia leo mimi dhambi zote na kuanzia leo mimi nitaanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya muda unasahau na kuendelea na mitikasi mingine ambayo sio ya msingi. Vipi kuhusiana na Billnass, kitu ambacho amekiona kwa macho yake? Lakini kupita kwenye peji ya Nandy jana aliandika yafuatayo kwamba kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mkuu kwa ukuu wake, hakika amenizawadia binti wa Kichaga. Nikisema niongee yote sitomaliza leo. Nachoweza kusema nakupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilisha kuitwa mama nyie, na furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe bado hii ni furaha ya kweli kutoka moyoni. Mume wangu Billnass, asante kwa zawadi hii, asante kwa kunipa best friend. Ebane, hayo ni maneno ya kwake Nandy ambayo ameyachapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, kumshukuru kwanza mama yake kwa kuona ugumu wa kukamilisha ile kuitwa mama. Sio kazi rahisi, kiukweli ni kazi ngumu sana, na hiyo yote wamama wanafanya ili sisi wa baba tuvimbe kifua mbele kuitwa baba fulani. Ukiitwa baba fulani unajisikia faraja fulani kwamba na mimi nimeacha uzao, na mimi naacha uzao wangu kwenye dunia hii hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio wote sasa hivi wanaoweza kufanikisha kupata watoto na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi sana. Lakini wenzetu Nandy na Billnass nadhani wamefanikiwa. Ni kipi ambacho unadhani kitafata baada ya mtoto? Wataendelea kuwa na watoto wengine au watakuwa kama wasanii wengine ambao tumewahi kuwaona au ma celebrity wengine huwa wanabahatika kuzaa watoto mmoja au wawili na baadaye mahusiano yao yanakufa? Lakini sisi hatuwaombei hilo, tunazidi kuwaombea wazidi kuwa kitu kimoja na waendelee kuitunza familia yao. Nachotamani kujua kutoka kwa Billnass na Nandy, wanatamani na mtoto wao aje kuwa mwanamuziki? Ni nini ambacho wanaweza wakamshauri kuhusiana na game la muziki, hasa mziki wa kibongo? Najua wao wamepitia vitu vingi mpaka hapo walipo. Vipi, watatamani kuona mtoto wao wa kike na yeye amekuwa mwanamuziki? Na kama hawatamani, ni kwa nini? Tunatamani kusikia majibu yao, au kama wewe una experience yoyote kuhusiana na hivyo vitu unaweza ukawasaidia kuwajibia kupitia comment hapo chini. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Nakupenda sana mdau wangu wa Thejinnaz, endelea kukaa hapo, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa usubscribe ili kusudi tu unakuwa wa kwanza. Mane, ciao.